Watu wanasema maisha ughaibuni ni mepesi. Ni mepesi maisha ughaibuni imekuwa ni afadhali yule ambaye yuko nchi za nje kuliko ambaye yuko Afrika. Ni kweli maisha ni mepesi. Kwa nini nasema maisha ni mepesi? Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu ni vyepesi kuvitatua tofauti na vile ukiwa Afrika. Tuseme kwa mfano umepata opportunity ya kwenda kusoma. Utajifunza vitu vingi zaidi. Elimu ulioichukua Afrika na elimu utaenda kuichukua nchi za nje, vitu viwili tofauti. Mtu ambaye amesomea ujenzi, engineer, akiwa Afrika, akienda nchi za Ulaya, anakutana na ujenzi wa mazingira, yani uko kivingine zaidi, kwa hata kwa amejifunza vitu vingi zaidi vya kuona, kwa sababu mabadiliko yanakuwa ni mabadiliko, wanabadilisha, wanabadilisha, wanabadilisha. Lakini kwa nchi zetu unakuta mambo ni yale yale. Kwa hiyo ukipata opportunity ya kwenda nje kwa njia ya masomo, utajifunza vitu vingi, utapata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna maisha mepesi kwa sababu kuna vitu utajifunza zaidi. Je, kwenye maisha ya uhalisia ya kuishi ya kawaida ni mepesi kama anavyosema? Ndio, ni mepesi. Ni kweli ni mepesi kwa sababu kuna vitu utavitatua kwa urahisi zaidi, kwa sababu utakuwa unafanya kazi sana na unapata malipo yako kama vile ulivyokuwa unafanya kazi. Kwa hiyo unakuta urahisi unakuwepo hapo. Je, kuna tafsiri za watu wanasema, unajua huku kuna kazi tu mbaya, kazi za hivi na hivi, hizi sio hivi, sio na nini. Tujiulize, kazi ambazo ziko Afrika zile mbaya, malipo yake ni shilingi ngapi? Na kazi zile ambazo ni nzuri, labda za maofisini, malipo yake ni shilingi ngapi? Na makato yake ni shilingi ngapi? Na hizi kazi mbaya hizi, makato yake ni shilingi ngapi? Usidharau kazi yoyote na usidharau kazi ya mtu yoyote ambaye anaenda kuifanya akiwa nje. Iwe unaiona nzuri wewe kwenye macho yako au ni mbaya, inaweza kuwa inamsukuma yeye kwenye mahitaji yake zaidi kuliko hiyo wewe ambayo unafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo chunga sana kile ambacho mtu anakifanya, chunga sana kile ambacho wewe umeambiwa unakwenda kufanya. Usiondoke na akili yako ukiwa Afrika unasema naenda nchi za nje nikafanye kazi hii, yani unajitengenezea picha kwenye maisha yako au kwenye kichwa chako. Ukifika kule ukuta tofauti, utaanza kubaki unaumiza kichwa, maana yake mimi kule nyumbani unajua nimepoteza gharama zangu, nimetupa pesa hizi ili tu nifike huku, lakini baada ya kufika kumekutana na hili na hili, imekuwa hivi, mambo yanakuwa ni mengi. Usisafiri kwa mkumbo eti tu kwa sababu watu wanasikia wanazamia nchi fulani, kwa hiyo kuna nafasi na mimi wacha niende. Utapotea. Utapotea, narudia tena, utapotea. Safiri kwa malengo, safiri kwa kumaanisha, safiri kwa kuwa na, yani upo serious, unajua nini unaenda kutafuta, na kwa muda maalum na kwa wakati maalum, bila kuchukua akili ya mtu mwingine akuhadisie kuna 1 2 3, kuna hichi na hichi. Watu wanajengeka akili kwenye vichwa kuwa unajua watu wakienda Ulaya wanafanya kazi sijui hizi na hizi tu, kazi hizi na hizi sijui, yani zile kazi zile ambazo wao hawazielewi ndio wameweka kichwani. So kweli kazi Ulaya ziko aina nyingi nyingi tena nyingi, lakini unaweza kukuta hizo kazi ambazo wewe unazidharau hizo ni za malipo makubwa kuliko vile unavyodhania. Acha kupuuza kitu unapokisikia, kuwa mtu wa kushare na mtu kitu chenye umuhimu au chenye faida. Wengi wetu wa Afrika au niseme kwa Watanzania tumekuwa ni watu ambao wa kuchunguza yale mambo mabaya zaidi ambayo tunayaeneza zaidi. Unafuatilia kile kitu ambacho hakina hata faida kwako. Unaacha vile vitu vya maana. Unakuta sehemu kuna fursa fulani ambayo wewe huielewi. Unashindwa kushare na mtu mwingine, yeye ndo akaitumia hiyo fursa kwa sababu tu unasema huko mimi nimesikia kuna 1 2 3, mimi si share na mtu mwingine, maana yake anaweza kuwa hivi na hivi. Akili yako na akili ya mtu mwingine usifananishe. Umeiona opportunity nzuri, wewe huielewi, mpe mtu mwingine, yeye ndo afuatilie. Umeona video yoyote hii, mimi sielewi, lakini ngoja nimtumie mtu fulani aangalie, pengine yule itamfaa. Atakuja kukuelekeza siku fulani, akifanikiwa na wewe utakuwa umepata faida zaidi.